Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Watu wengi wamesalia midomo wazi baada ya mashabiki wa upande wa Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz na vile vile upande wa Zuchu ambaye ni mke wa Diamond Platnumz. Mama Dangote alikuwa na birthday yake na ndani ya birthday hiyo aliweza kualika watu mbalimbali. Watu wengine walikuwa ni mashuhuri na watu hao waliweza kuhudhuria kulingana na mwaliko wa birthday party, na mwanadada Zuchu aliweza kuwashangaza watu wengi kwa kumletea Mama Dangote keki ya birthday party na iliyopambwa vizuri na kuwekwa maandishi ambayo ni ya furaha kwa upande mmoja wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni muhusika wa birthday party hiyo. Na keki hii imeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na caption aliyoweza kuiweka mwanadada Zuchu katika ukurasa wake wa Snapchat. Keki hiyo ilikuwa imeandikwa Happy Birthday Mama. Watu wengi walitarajia mwanadada Zuchu ataweza kumponda mama mzazi wa Diamond Platnumz kulingana na timbwili zote aliweza kufanyiwa huko nyuma kabla hajawa mke wa Bwana Nasibu. Na kitu hichi hata mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa alikwisha kukizungumzia huko nyuma kwa kusema kwamba mama huyu amekuwa ni mama mbaguzi ambaye anasimama upande wa Nasibu peke yake bila kujua upande wa pili naye mtoto wake anapaswa kuwa mtoto wake kama alivyo. Kubwa zaidi, Mama Dangote baada ya kuona posti aliyopostiwa na Zuchu aliweza kuiscreenshot na kwenda kuiweka katika Insta story yake, na ni moja kati ya watu waliomuishi mapema katika birthday yake. Na mama huyu akaendelea kuandika maneno mazuri ambayo yanaonekana yanamsifia mwanadada Zuchu kulingana na kitendo hicho cha kupostiwa, licha ya kujua kwamba mwanamke huyu amekuwa akimsema vibaya katika mitandao ya kijamii kabla ya kuwa na mtoto wake kwenye mahusiano ambayo ni rasmi. Na upande mwingine tunaweza kusema mwanadada Zuchu kwa sasa hivi ameweza kuuteka moyo wa Mama Dangote na kuwa karibu naye, na tunaweza kuona jambo hili limeweza kufanikiwa baada ya ndoa yao. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.